Utaniweka matatani moyo, mimi utaniweka matatani moyo.
Ah.
Moyo, moyo, moyo unatamani, moyo, moyo, moyo unatamani, moyo, moyo, moyo unatamani vingi, moyo, moyo, moyo unatamani vingi, asante mtu moyo unatamani, asante mtu moyo unatamani.
Moyo, moyo. Ah.
Tulia moyo wangu uwe moyo, tulia moyo wangu uwe moyo, acha tamaa moyo, acha tamaa moyo, moyo, tamaa yako moyo wewe, tamaa yako moyo,
Moyo. Moyo. Ah, basi basi basi. Moyo, ah. Unaniweka matatani moyo.
moyo.
Unaniweka matatani moyo. Mtazamaji, hii ni ITV Habari ya Dunia. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko. Kipindi Hawavumi Lakini Wamo, maalum maksusi kwa ajili ya wanamuziki wenye uwezo lakini wanaonekana kama hawana uwezo. Hapa wanakuja kuonyeshwa ili uwezo wao uonekane. Lete kazi yako, weka getini, andika jina lako, namba yako ya simu, utatendewa haki. Usinitafute mimi wala producer wangu Sande Temba Kompyuta. Wewe lete kazi, utapigiwa simu, shughuli imekwisha. Kama kawaida, usisahau kwamba ITV popote. Sasa hivi ITV inapatikana popote kiganjani kwako tu, wala usikimbie na gari yako ukataka kugonga. Ulipo kwenye gari, shambani, labda umeenda sehemu kuna sherehe, kuna kipindi unakipenda, huku unaangalia sherehe, huku unachungulia chungulia ITV yako kupitia kwenye simu. Hii ndio ITV Habari ya Dunia, popote pale ITV unaipata. Na kwa wasanii nyinyi mnokuja hapa, watu wanapigia, kama hivi simu zenu zinatoka hapa, watu wanakupigia simu wanakuambia bwana, sisi ni watangazaji au wafanyakazi wa ITV, tuma 100,000 ili tukupe kipindi kingine. Huo ni utapeli ambao umeingia. Na mwingine anakuambia bwana, sisi ni maproducer, tumekuwa na Hawavumi Lakini Wamo, kwa hiyo tutumie pesa. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Mmenifurahisha sana na wimbo wenu unaitwa Moyo.
Moyo.
Hakika moyo ndio kila kitu. Moyo ndio unamaliza, moyo ndio unafanya kila kitu. Mambo yako yanakuwa mazuri kwa moyo wako, mambo yako yatakuwa mabaya kwa moyo wako. Kundi lenu linaitwaje?
Kundi letu linaitwa Wamwidu Kasafwa.
Wamwidu,
Wamwidu Kasafwa.
Wamwidu Kasafwa.
Ndiyo, ndiyo.
Maana yake nini? Sio Kiswahili hicho.
Ina maana tunajiita Wamwidu Kasafwa ni kitu ambacho kinajiuza au unaweza ukasema wadukani. Ndiyo, ndiyo.
Sawa, kizuri kinajiuza hicho. Sawa, mmetokea wapi nyinyi?
Sisi ni wenyeji wa Mbeya na mziki huu ni asili ya Mbeya. Wako wengi Mbeya wanapiga, sio sisi tu, ila ni sisi vijana ambao tumeamua kujitoa.
Ndio.
Kama sisi tulivyoona watu wanatukubali, wakajua kwamba vijana wanaweza, popote tukipiga mziki wetu hamna anayekataa.
Sasa kundi lenu lina watu wangapi?
Sisi kundi letu tuko watu 7, ila kwa huku Dar es Salaam tumekuja watu 4 kwa ajili ya kupunguza gharama fulani.
Kwa hiyo mmekuja watu wanne.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji, hao umeona watu wanne wamekuja, na waahidi hao wawili wengine nao tutawafanyia kipindi vile vile, kwa sababu utamaduni tunatakiwa sisi wenyewe wa Tanzania ndio tuutekeleze au tuupiganie utamaduni wetu. Mtu ambaye hana utamaduni, mtu ambaye anaponda utamaduni wake, basi huyo akili yake inaonekana haipo sawa sawa. Na sisi hapa ITV utamaduni kwanza. Safari yako ya muziki wewe ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki nimeanza mwaka 2004. 2004 nikaanza kuimba, lakini huu muziki babangu alikuwa anaimba. Alivyokuwa ameimba, ameimba akawa ameacha. Ila alikufa kabla mimi mdogo. Ila kuna watu walikuwa wanafanya nao kazi ambao akawaachia vyombo, yeye akaachana na mambo ya muziki akawa anafanya shughuli zake zingine. Baadaye mimi nilivyokuta tayari naanza kuelewa elewa. Kwa hiyo mtu alikuwa anazunguka naye mitaani anaimba, jina lake anaitwa Awilo Masoksi. Kwa hiyo mimi nikawa napenda sana ule muziki. Baadaye nikaanza utundu utundu, nikatengeneza gitaa kama hili. Nikatengeneza, baadaye nikawa naimba imba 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 shuleni, nikawa nazingua kidogo, nasoma tena nakimbia shule, naanza muziki hivyo hivyo. Baadaye mwaka 2011 Nikatengeneza bendi ambayo ndio inaitwa Wamwiduka. Nimerekodi mwaka 2012. Tulivyotengeneza bendi mwaka 2011, tukawa tunazunguka mitaani, kuna mtu akatupenda. Akasema, madogo, kazi yenu ni nzuri, mmewahi kurekodi? Tukamwambia hapana. Akasema basi mimi nataka niwadhamini tufanye kazi. Tukamwambia poa, hamna shida. Basi tukafanya kazi, tulipomaliza kushuti nini, kurekodi kila kitu, akatuambiaje, hii kazi mnaonaje tuuze wenyewe kwa mikono yetu, tusipelekee mtu kwamba tumuuzie master. Tukamwambia hamna shida. Haya, tulivyomaliza kazi akatuambiaje, sasa nyie pesa yenu mnataka tuage tunagawana kwa muda gani, kwa wiki au kwa mwezi? Tukamwambia sisi blaza, tunavyoona sisi kwa mwezi itakuwa mbali, tufanye kwa wiki. Basi akatuambia hamna shida. Tukawa tumefanya kazi kama wiki mbili. Vipi blaza, hela yenu wadogo ni matunzia iko benki.
Oh.
Iko benki.
Shughuli imeanza hapo.
Sasa hapo ndo
Ishakuwa benki hiyo tayari.
tukaanza kutofautiana kidogo. Mara madogo sasa hivi yeye tukimwambia bwana vipi hela, anatuambia hela yenu nimewatunzia iko benki. Ila maswala nanili madogo njoni mchukue CD mkauze. Basi baadaye hapo tulivyoona natuzingua tukaachana naye. Tukaacha ile kazi, kwa hiyo yakawa yamepita hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wanatusikia redioni nini, lakini sisi wenyewe hali mbaya bado.
Kiujumla ina maana alitufanya kutudhulumu yake
Basi tukaondoka sisi, aibu aibu kukaa pale Mbeya kutokana na watu Wamwiduka Wamwiduka Wamwiduka, alafu watu wenyewe ndio hivi hivi maisha haya haya.
Shakuwa mbaya.
Tukaondoka tukaingia Iringa. Iringa tumepiga piga tena, kaja mwingine. Nyie kazi yenu ni nzuri, nyie ni wa wapi? Tukamwambia sisi ni Wasafa kutoka Mbeya. Akasema mimi nimependa sana uimbaji wenu na nyie muziki wenu ni mzuri, sijawahi kuuona. Ila nyie ni hela, mnaona tufanye kazi. Sisi utoto utoto ule kufikiria kwamba kuna mtu tena alishatufanyia hivi, ikawa hamna. Basi tukafanya tena kazi nyingine.
bila mkataba yoyote.
Tukafanya kazi bila mkataba wowote kuandika. Basi tulipofanya ile kazi tukaitoa tena mwaka 2015. Tumeitoa tukauza uza uza uza. Si tunauza huku, kumbe kazi kashaitoa anaiuza kwao Moshi. Anaitoa. Sasa sisi watu wanatupigia simu, mko vizuri madogo, umetoa kazi nyingine sijui nini na nini, tunaipenda sana huku.
Wala tumeisikia Songea, huku Songea hatujaienda.
Sasa sisi tunafikiria sasa hii kazi hatujawahi. Hii kazi mbona sisi hatujawahi peleka Moshi? Nani ana nanili? Sasa sisi kuwauliza wale tunaona kama tunashindwa hivi. Basi tukaendelea tukaendelea, baadaye tukaona kama hapa hawa wanatuzingua, tukapiga chini. Wakati huo tuna mzigo wa CD kama 1000 hivi. Wametukabidhi tuuze. Tukiuza hela ina maana inaishia kwamba hii hela tufanye hivi, tumlipe kamera aliyotushuti, sijui aliyorekodi hatukumlipa, sijui nini. Kwa hiyo ilikuwa inaishia hivi hela, sisi hatupati kitu. Kwa hiyo basi tumeenda baadaye na sisi tukaamua tukate maana nili mawasiliano nao. CD walizotuachia zile CD 1000 tukabaki nazo, ndio hizo tunaziuza mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Safari yako wewe umenihadisia nzuri, na wewe safari yako kabla hujakutana na huyu bwana,
Huyo ina maana sisi hapa tunatoka ni sehemu moja.
wewe unaitwa nani?
Naitwa Adiliano Wilson.
Na wewe?
Brown Isaya.
Sawa.
Ina maana kwa kufuatana kwa tunapotoka ni sehemu moja na ni kijiji kimoja, tuseme mtaa mmoja. Nyumba ya kwao hivi kwetu hapa. Kwa hiyo katika mizunguko yake hivyo toka udogoni kwamba bwana anavyoshika gitaa hivyo hivyo, hamna akili kimi, naenda mjini, naenda naimba, naona cheza ambavyo haiwezekani, unavyojua wewe kurukaruka, hauna step zozote. Kwa hiyo tukawa tunafanya hivyo hivyo, watu wanatuchangia shilingi 10, 20, 50, 100, maisha yanaendelea kufuatana kwa nyumbani sio yale maisha bora. Ina maana tulikuwa tunaishi kwa hivyo kusema nikienda mjini naweza nikafanya kitu fulani, wakaturushia watu kitu chochote au wakatuchangia. Ukiona tumeshuka peku mjini kwenda kutafuta kama hivyo kupiga piga, utakuta hatujavaa hata vizuri. Mtu anavyotuona tunaimba anatuonea huruma, anatutunza hata kwa nguo. Tumeenda peku hatuna viatu, utakuta ametutunza hata ndala. Tumehamia hivyo hivyo akiturushia, ndio maisha yakawa yanasonga mpaka tumekuwa.
na kuwa na uelewa mpaka wa kutengeneza bendi. Na maana tumeanza wote udogoni.
Sawa, sasa hivi mko Dar es Salaam.
Yeah.
Dar es Salaam mnapiga sehemu gani?
Dar es Salaam sisi tunapiga mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa.
Na tunapopiga mtaa kwa mtaa, ina maana mtu akisema na 2000 njoeni, tunapiga kwa nguvu ili tuwashawishi watu wanunue CD. Kwa sababu sisi tunafanya kwa ajili ya kuuza CD.
Maana mziki wetu haujulikani sana. Kwa hiyo inatakiwa
Sasa CD zenu mnazouza hizo 1000 zikiisha?
Sasa ndo hapo tukaamua kuja huko kwa ajili ya kutafuta mtu ambaye anaweza akatupa support. Yaani sio kwamba tena tunaanza kurekodi tena kushika CD kuzungusha mtaani. Kwa hiyo kitu ambacho tunakitaka mtu atupate, atutengeneze kwamba nyie sasa hivi kuanzia leo hii nyie mtakuwa shughuli zenu ni mazoezi, kushinda studio, kuandika nyimbo hivyo. Sio tena msanii umerekodi tena unashika CD unaanza kuzungusha mtaani. Hicho ndio kitu ambacho tukaamua kwa kweli sio kizuri kwa kweli.
Mtazamaji wa ITV Super Brandi, habari ya dunia. Umewaona wa vijana safari yao ni ngumu, wametoka Mbeya, wameshadhulumiwa karibu mara mbili, bado wanahangaika. Kuna Watanzania wamezaliwa kwa ajili ya kuwakandamiza Watanzania wenzao. Unajua mtu ambaye anafanya vitu vibaya kwa Watanzania wenzake, yani yule amezaliwa kuja kuwaharibu tu Watanzania wenzake. Ni sawa sawa na nyinyi mnafanya kazi hiyo kubwa, mnatengeneza nyimbo zenu, mtu anakuja anawaongopea, anawachukulia hela zenu. Huyo ni mwizi tu. Anakwambia moyo wangu moyo moyo, moyo wangu moyo, moyo unaniweka matatani moyo, unaniweka matatani moyo. Ah, moyo bwana, mimi nataka mniimbie moyo bila nani, bila ya ala. Niimbieni tu kavu, nataka nisikie sauti zenu.
Iwe moyo moyo, iwe moyo moyo, moyo moyo moyo, we undwala wachiuani moyo, we undwala wachiuani moyo, unanipeleka wapi we moyo, unanipeleka wapi we moyo, tamaa yako moyo we, tamaa yako moyo we, mimi utaniweka matatani moyo, mimi utaniweka matatani moyo, wakeza watu sumu we moyo, wakeza watu sumu we moyo, mimi utaniweka matatani moyo, mimi utaniweka matatani moyo.
Niweka matatani moyo, taniweka matatani moyo. Mtazamaji wa ITV Super Brandi, habari ya dunia, umewaona vijana, wimbo mzuri sana, nakwambia moyo utaniweka matatani moyo, wake za watu moyo, biashara haramu moyo. Maana biashara moyo ndio unaofanya mtu atafute wake za watu, auze madawa ya kulevya, auwe vijana wenzake, ndio moyo huo, kwa sababu moyo ndio unawapeleka sehemu awe jambazi. Moyo huo unakupeleka kila sehemu mbaya, lakini vile vile ukiamua kupeleka sehemu nzuri unakupeleka sehemu nzuri. Mimi nimefurahi sana, hakika mnaweza. Kama kuna mtu labda una sehemu yako na sehemu yako labda baa, wapi, hoteli yako nini, unaweza ukachukua wa vijana wakapiga muziki katika sehemu yako na ikawa burudani, umewaweka, unawatunza, wanapiga, basi mtagawana tu mnachokipata kile, kwa sababu hawa wanazunguka, wanazurura huku huku huku, lakini hakika unaweza ukawachukua ukawaweka, wapo wanne hawa, unawaweka, basi wanaanza maisha. Na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, hawa watu basi msiwasubiri mpaka aje Obama ndo muwachukue, muwatengeneze basi. Wizara imekaa, si ndio shughuli ya wizara hii? Nyinyi mpaka aje mgeni ndo watu wanawafuata. Yaani inakuwa haipendezi kusema kweli, lazima tuwaambie ukweli. Hawa vijana, utamaduni, Wizara ya Habari, utamaduni, neno utamaduni ndio hawa. Sijui hata kama nyewe mnajua kama kuna hiyo wizara, sijui hata lakini wakija wageni mnatafutwa mbio mbio, mnakuwa kama mshumaa unawashwa wakati umeme hamna, umeme ukirudi unatupiliwa mbali. Safari yenu mnaona inaelekea wapi toka mlivyokuja Dar es Salaam? Kuna mwanga wowote mnauona?
Ndio.
Mwanga ni kama hivi tulivyotoka Mbeya, hatujawahi onekana kwenye vyombo vya habari. Yaani ina maana tulivyokuja Dar es Salaam, basi watu wengine wakatuambia nyie mnachelewa, nendeni kamuone Zomboko. Kwa hiyo mnachelewa sana hivi, ina maana pale ndio kila kitu. Kwa hiyo sisi tukaona kwa nini tusiende?
Tunavyoingia mtaani kidogo unapata unafuu, hata mtu kwamba sio mpaka akuone CD yako unavyopiga hapa, anaweza kusema ni wewe nilikuona sehemu fulani. Basi nakuungisha mkono, nakuunga mkono.
Sawa, na leo ndo mmekuja hapa kwenye Hawavumi lakini Wamo, hapa ndo nyumbani sasa.
Hapa na sisi tumejua, maana ndio maana watu wakatuelekeza sema muende sehemu fulani ambacho kipindi wanakifuatilia watu wengi.
Hebu tutwangieni sasa majungu. Mambo ya kutwini kwanza. Majungu nayo kiboko mpaka kwenye gita.
Haya machungu hayaishi, haya machungu hayaishi, haya machungu hayaishi mama wewe, hayaishi mama, hayaishi mama, hayaishi. Kila kukicha waishi kunisema, kila kukicha waishi kunisema, wajirani kwa nini unisema, wajirani kwa nini unisema, haunilishi univishi, haunilishi univishi, wajirani nakula jasho langu, wajirani nakula jasho langu, jirani mimi nasomesha, jirani mimi nasomesha mama we, nakula jasho langu mimi, nakula jasho langu mimi, kwa nini uniseme, kwa nini uniseme we? Ngwele ipe ngombe, ngwele ipe ngombe, lalenda chabanjanga mama, lalenda chabanjanga mama, andibachela nani, andibafumba nani, andibafumba. Haya machungu hayaishi, haya machungu hayaishi, haya machungu hayaishi mama wewe, hayaishi mama, hayaishi mama, hayaishi,
Hayaishi mama, hayaishi mama, hayaishi mama.
hayaishi mwenzangu, hayaishi.
Majungu si mtaji na majungu hayaishi. Hakika hawa vijana wameongea ukweli kabisa kwa majungu si mtaji na majungu hayaishi. Umewaona uwezo wao ni mkubwa sana. Mmetoka Mbeya, mmekuja hapa, mmefikia wapi hapa?
Mara ya kwanza tulifikia nyumba za wageni, ila tukakomaa komaa mjini hapa. Tunashukuru Mungu tukapata chumba tukapanga.
Kwa tuko Manzese Argentina.
Kwa hiyo wote wanne mnakaa chumba kimoja.
Ya, kwa vile bado hatuja nani, kwa hiyo tunaweza kukaa, tunakaa chumba kimoja wote wanne.
Sawa sawa. Mtazamaji unayetutazama hapo, unajua hawa vijana mnaweza kuwachukua hata kwa wanamuziki wakubwa kwa mfano kama kuna wanamuziki wakubwa wenye lebo kama watu kama kina Diamond ana Wasafi yake, anaweza akawachukua hata nyinyi akatengeneza kitu tofauti, kwa sababu Diamond ndio msanii anayemwona anayechukua vijana kuwasaidia. Anasaidia kina Harmonize, kina Raymond, kina nani. Hata nyinyi anaweza kuwachukua akatengeneza kitu kikawa tofauti na vile alivyo. Mnafanya muziki, mnazunguka, kuna ugumu gani kwa kuzunguka na muziki? Mnazunguka tu hamjui mnapokwenda, ugumu gani ambao mnaupata?
Sasa ugumu tunaopata wakati wa kuzunguka ni ile kwamba ni hasa hasa ni wakati kwa mfano kama saizi jua lilivyo kali, Mtu unazunguka tu ukijua na inatakiwa sio mpaka uende kimvuli, na maana utakapowakuta watu haijalishi wako maeneo gani, jua sehemu kali.
Hata ukiwakuta bwawani wewe inabidi utumbukie hapo hapo, utafuta kama hakuna meli uchukue.
Kwa hiyo kwa hiyo tunajikuta tunapiga tu sehemu nyingine, jua zinakuwa kali. Tunafanya hivyo kwa vile watu ndo walipo wengi, kwa hiyo inabidi uburudishe hapo watu wajue nini unachofanya ili wakuunge mkono kwa ulichoshika kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo changamoto yetu ambayo tunaipata ni hasa kutembea kwa umbali mrefu kwa mguu, maana sisi hapa kwa tulivyo saizi kama machinga, hauwezi ukapanda gari kwa niende sehemu fulani kwa vile hujui riziki yako iko wapi.
Kwa hiyo ukitoka Manzese Argentina unasogea mdogo mdogo unafika Ubungo, Ubungo unaweza kusogea ukafika External, External ukasogea ukawa Tabata.
Kama unaenda Ubungo, kama unaenda
Unapokuta watu wengi ndio hapo.
kwa hata nikitaka nitoke Manzese niende Kariakoo, itanilazimu nitembee kwa mguu ili sehemu yote, maana utakuta mimi nimepanda gari nishukie sehemu fulani, kumbe riziki yangu nimeiacha hapa.
Umeiacha nyuma.
Kwa hiyo inanibidi nitembee kwa mguu.
Mnaridhika na hali hiyo?
Ndo tafanya je, ndio hivyo, ndio maana tunatafuta na sisi mtu ambaye anaweza akatufanya kwa kazi yetu ikawa kiurahisi, tukaiuza kiurahisi, tuachane na hayo kuhusu kuzunguka kwa jua.
Kwa hiyo wote nyinyi Wasafa.
Si wote Wasafa.
Haya, naweza mmoja akaongea hapa Kisafa, aombe hapo Kisafa kwa sababu Wasafa wapo hapa. Bwana, haya ndugu zetu, sisi tuko Dar es Salaam hapa, basi mtufanyie mipango hivi hivi.
Sawa sawa. Vandu mwemwe mwagona tanzonga tipambwane pena maana tenze huhanze maisha humbe ya maisha mahome paka tenzele pena maana wape hatua ngosi yatikhomile. Kwa hiyo yusafu yoyo ndi wolwaje embombe ne bagusile aja bamwiduka wape bapamwanya hani nachitiga tasafwa tabirioyo. Kwa hiyo oga chango chango gogondeje tifishe sehemu fulani sati wajireve pambeye papala afu kabila vaega uvala pambeye vaega au uliwa pambeye ulihondia amu oge ndisafwa esha safwa wakepipala pambeye uhando magamba. Kwa hiyo moja njia nyingine ugatavwa yani atatete tigawa lidali atangaze kabila letu.
Sawa sawa. Nimesikia hapo mtangaze kabila lenu. Kisafa na mimi kimo.
Ya sawa.
Nafikiri umewaona mtazamaji, umewaona hawa vijana wanavyopambana, wanapambania soko. Kama nilivyozungumza, wewe unatutazama, namba zao zinapita hapa, utawapigia simu, utajua jinsi ya kuwasaidia, na uhakika kabisa kwamba wameonekana ITV. Shida yenu nyinyi ilikuwa ni kuonekana, mmeonekana basi mtatoka. Nyinyi ni vijana wadogo, eh?
Ndio.
Kwa nini hamkuingia kwenye Bongo Flava, mmeingia huku?
Kiukweli asili kwa sisi nyumbani kule, yani kama Bongo Flava watu haifuatilii sana, ila Bongo Flava kwa Mbeya ni wachache, ni kama hivyo akina Rayvanny tu anajitoa kule mkoani anakuja huku ndo kama hivi anatoka, ila ni wa Mbeya, ila sisi
Rayvanny ni wa kwenu. Mshawahi kukutana naye?
hapana.
Nafikiri hata anawaona hapa.
Ila kwa sisi mpaka tukaamua kupiga mziki wa asili kutokana mzee wangu mimi alikuwa naimba nyimbo za asili. Kwa hiyo ni kama ulisi fulani. Na hawa jamaa zangu ambao tulikuwa tunaishi jirani, ile kuzunguka, bwana leo twendeni mjini. Unaimba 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 nini? Twendeni mkanione kwa sababu mimi napiga watu wananitoa hela. Twendeni twendeni. Hivyo kwa hiyo nao baadaye nilivyoondoka pale nyumbani nikaendaga sehemu moja inaitwa Chunya. Chunya nikakuta bendi moja ilikuwa inaitwa Kolopa Mwala. Walikuwa hawana mtu wa kupiga solo. Kwa hiyo mimi ndio nikawa napiga solo. Nikajifunza mambo mengine kule kuhusu kupiga bezi, manyanga, nini nini. Kwa ndo nilivyorudi kutoka kule ndio ikawa rahisi mimi kutengeneza bendi ya kwangu.
Ndio lina nafasi ya kuongeza watu.
Kwa sasa hivi hamna madensa.
Labda madensa, kwamba labda madensa anaijua step kwamba
Nyinyi wenyewe kwa nini msiwe madensa? Mko wanne na mcheze na mkawacheza wenyewe. Kwa nini msifanye hivyo? Mtaka mlete madensa sasa mwanze kugawana hela. Mtaleta wanawake hapa madensa watatu na nyinyi mko wanne, mtaanza vurugu. Huyu atataka huyu, atataka huyu. Kwa nini nyinyi wenyewe hamwezi kucheza? Si mko wanne?
tunaweza
Mnapiga na huku mnacheza.
Lakini kitu ambacho kinakuwa kama kinatukosti sisi, kwa nini tusicheze sisi? Huwezi ukapiga live hivi na kucheza.
Kwa hiyo nyinyi wote wanne kila mtu anapiga chake. Wewe unapiga gita, huyu anapiga manyanga na mwingine
Anapiga chake. Yupo kupiga kiki,
Mwingine anapiga kiki kwa chini, kwa wote tunakuwa kama ni kukaa, kama ni kusimama wote.
Kwa hiyo lazima apatikane mtu wa kucheza. Muziki bila madensa hamna kitu.
Mtazamaji, umewaona hawa vijana, najua wameshaongea mengi sana. Sasa hapa pana sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi, lakini wamo. Umekuja hapa, shida yenu nini? Kila mtu aseme cha kwa, aseme yeye. Wewe umekuja hapa unataka funguka, unawaambia nini Watanzania? Mna shida gani? Mnataka nini? Mnataka msaidiwe nini? Ndio sehemu yenu. Haya, funguka sasa.
Haya, mimi ninachoona na kilichopo mtaani Watanzania wenzangu ni kwamba usiwe na jambo tu unaliwekea moyoni au unalipuuzia, unaona una kiwango, haujui sehemu ya kwenda. Mimi naona sehemu nzuri ya ITV. Uje hapo uonekane, kila mtu akujue shida yako ili ajue jinsi ya kusaidia, japokuwa hata asipokusaidia yeye bado atakuwa amekusaidia kupitia ITV kwa vile yeye amekufanya ukaonekana na Watanzania.
Shida yenu, kundi lenu, mnataka kitu gani?
Shida ya kundi letu sisi kikubwa tunachohitaji tupate mdhamini ambaye anaweza akatudhamini, akamanage kazi yetu, sisi tusiwe wa kuzunguka tena mitaani kuchomwa na jua, vile kuimba sauti unapayuka, jua kali, kichwa kinauma. Kwa hiyo tunahitaji mdhamini ambaye anaweza akatujali, akatuweka sehemu sisi tuwage tunafanya mazoezi tu, ile kwenda kurekodi, atutafutie masoko kama show kwamba sasa hivi tunaenda sehemu fulani kuna show, sasa hivi tunaenda mkoa fulani show hivyo. Kwa hiyo tunachoomba kwa Watanzania ni mdhamini ambaye anaweza akatujali, akathamini thamani yetu.
Sawa sawa. Mtazamaji, umewaona hawa vijana, nafikiri wamejieleza vizuri, na nakusihi usiondoke, kwa sababu wakitoka hawa anakuja kijana mwingine vile vile machachari kweli kweli. Mimi nataka hawa vijana kabla hawajaondoka waniage kwa hii sehemu ya kwanza. Wakitoka hawa inakuja sehemu nyingine ya pili, anakuja tena kijana mwingine.
Hiyo. Najua utakuwa umeiona vizuri kabisa. Umeiona vizuri kabisa mtazamaji wangu kwamba unabeba gunia unapata 1000, unakula 200, unahonga 800. Kwa hawala chips mayai na makuku nyumbani watoto, Viazi vitamu.
Viazi vitamu.
Tena viazi vitamu wana bahati, anaweza kula tena viazi vichungu. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia. Wameondoka Wasafa wae na moto wao. Sasa tumekuja na kijana mwingine hapa. Karibu.
Aya, asante.
Unaitwa nani?
Jina naitwa Edward Matonda, ila la usanii natumia Tonda One.
Tonda One.
Yeah.
Sawa. Unafanya muziki gani?
Mi nafanya Bongo Flava, ila kutokana na watu walivyoniambia, mashabiki wangu wakaniambia hebu jaribu kuimba mziki wa hapa huu, afu angalie uone itakuwaje.
Muziki gani sasa?
Kwa sasa nimeimba mchiriku.
Mchiriku.
Yeah.
Sawa. Hebu tupe kwanza tusikie huo mchiriku.
Nikipata nitatuma, ukiona kimya ujue sina. Nikipata nitatuma, ukiona kimya ujue sina. Hata kiwe kidogo hivyo hivyo nitatuma, hata kiwe kichache hicho hicho nitatuma. Iwe buku 10 hiyo hiyo nitaituma, iwe buku 5 hiyo hiyo nitaituma. Si unajua tena kazi mjini miapa sina, sina pa kusimamia, bado napambana na visaka vimiamia, hayo maelfu bado sijayafikia, najua utaongea mengi ila wabaya eti malaya sana, ujue si kendo tu maskani yangu imekuwa baha, maneno ya watu kukamatwa na polisi imekuwa kawaida, miama kwenye ganja hamia kwenye unga. Nikipata nitatuma, kiona kimya ujue sina.
Nikipata nitatuma, ukiona kimya najua sina. Huo mchiriku.
Yeah.
Hivi mchiriku, singeli na vinakuwa na tofauti gani?
Kuna tofauti kwa sababu singeli kwamba ni mziki ambao unaenda kwa haraka sana hivi, unaona, ila mchiriku ni unaenda kwa polepole kidogo.
Sawa. Kwa hiyo safari yako ya muziki ilianzia wapi mpaka kuja? Umetuletea wimbo gani kwanza?
Hapa nimekuja na hii nyimbo Nikipata, naomba nifanye video.
Nikipata.
Yeah.
Safari yako sasa mpaka kutuletea hii Nikipata.
Safari yangu ya mziki imeanzia ni muda niko shule. Muda niko shule nilikuwa nafuatilia sana mziki. Nafuatilia sana. Hadi wale watu wangu wa karibu wananiambia kwa nini usiwe unaimba? Unaona? Nikaona kweli inabidi nifanye hivyo. Nikawa natamani naimba imba ila sijafikia sehemu yoyote ambayo kurekodi, kufanya chochote kile. Nikawa naendelea hivyo. Ikafikia kipindi nikaja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam nilitokea Nachingwea.
Ukitokea wapi?
Kaja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam nikawa naendelea vile vile. Nikampata rafiki yangu mmoja akaniambia inabidi twende nikupeleke studio, twende tafuta hela. Katafuta hela, nikaenda. Nyimbo yangu ya kwanza nilirekodi kwa Mazuu Record. Sema mwanzo nilikuwa na chana na rap. Ila kutokana na watu akaniambia bwana huu muziki sasa hivi muziki biashara. Umeona? Ina maana natakiwa uimbe kitu ambacho watu wengi wanakifuata. Umeona? Inatakiwa uwe unaimba. Nikamwambia sawa. Kweli nikaweza kuimba baadhi ya nyimbo Bongo Flava, nikaweza kuimba. Nilivyoimba kaendaenda, nilikuwa naenda, napenda sana kwenda studio jioni. Naenda zangu studio, nakaa napiga story na wenzangu. Jamaa mmoja siku moja akaja akaniambia, wewe natakiwa uimbe mchiriku. Naona kama mchiriku unakufaa hivi.
Kwa hiyo ulikuwa una rap, watu wakakwambia utoke kwenye kurapu uende kwenye kuimba. Kwenye kuimba watu wakakwambia utoke kwenye kuimba uende kwenye mchiriku. Kwenye mchiriku watu wakakwambia uache mchiriku ukaogelee, wewe unaogelea sana, itabidi uende huko.
Yeah.
Maana kile unachoambiwa na watu wewe unakifuata tu.
Hapana.
Kwa hiyo watu wakakwambia bwana wewe shape yako inatakiwa uogelee sasa, utatuletea medali wewe. Utaacha sasa utaenda kuogelea.
Kwa sababu hata ile nyimbo ya kwanza ambayo nifanya Mazuu Record, mimi mwenyewe nilikuwa naiimba. Ila kutokana na ile nyimbo, yani ilikuwa ya madongo fulani hivi. Producer akaniambia inabidi nichane. Umeona?
Ila mimi mwenyewe sikupenda nichane, nipenda niwe naimba.
Madongo gani yalikuwa?
Ile nyimbo niliimba, nielewe, acha kuwadaika wewe, Mola amekumba wewe, katwa kwache uishi mwenyewe. Samani ya utu wako ni mambo yafanyayo. Oh, so natamani yaliyo nje ya uwezo wako kwa kufuata nyayo. Oh, eh. Starehe tunazifanya vibaya, tunayafanya mengi yasiyo na maana. Hii dunia kweli tupo kwenye lana. Kama ni meli sasa inaanza kuzama. Yote niliyoambiwa nilijua ni utani. Nikiondoka nyumbani unatumika kwa fulani. Kila nikikuuliza unanijibu utani. Unanijibu utani. Nilijua mtu poa, kumbe mwanadada poa. Yani changu doa, huwezi ishi kwenye ndoa. Kila muda mtu wa kujipodoa, kila ukishika mimba kazi yako kuzitoa. Sasa ushakuwa mgumba naanza kumomba mumba. Kila siku unashinda kwa waganga, unasahau yote uliyoyafanya. Heti huwezi kuzaa kisa wewe superstar. Humu ulishasonga mbele, sasa unataka mtoto. Mtoto kwako ni ndoto, labda ukatoe kopi. Usijihisi na mkosi ulipokuwa una enjoy, ujiona wewe ndo shori, unakesha na midoli, sitaki hizo story. Samani ya utu wako ni mambo yafanyayo.
Kwa hiyo kila sehemu unaweza kwenda, unaweza kuchana, unaweza kuimba, na unapenda kuimba hiyo na mchiriku.
Yeah.
Safari yako ya muziki ulipotoka, ulipo sasa hivi, unafikiri unakwenda wapi sasa?
Sasa hivi nakuelekea na Yesu ni kuzuri, kwa sababu nilipokuwa naimba mwanzo na sasa hivi kuna tofauti. Yani naona kama hata mtu akisikiza nyimbo yangu ananiambia sasa hizi uko vizuri, umeona, jitahidi kukaza, umeona, na mimi nakaza buti.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna mtindo wa wasanii nyinyi kuwa unafanya kazi ya muziki unategemea wimbo wako ukutoe. Unalizungumziaje hili kwa nyinyi wasanii ambao mnaanza?
Hiyo ni kweli, ila kwa watu ambao sioelewa. Mimi kama mimi na shughuli zangu ambazo nazifanya za kuniingizia kipato changu. Sababu labda useme labda ni nategemea mziki unitoe ndo maisha yangu yaende, nilikuwa nishafeli. Isipokuwa kuna shughuli zangu nazifanya, na unga unga napata hela naenda kurekodi hadi siku zinaenda.
Nini kifanyike ili wasanii nyinyi ambao mnaanza mpate haki yenu na mtoke moja kwa moja kama wanavyofanya wasanii wakubwa? Nini kifanyike unavyoona wewe kwamba hapa kikifanyika kitu hichi mimi natoka?
Kwa mimi ninachokiona, yani niendelee kufanya kazi mzuri. Nikiwa nafanya kazi mzuri na kisha nitafikisha malengo yangu wapi ninakotaka niende. Yani nisikae tu kama hapa nimeleta nyimbo hii hapa nikakaa kwa sababu nimeshaleta hapa nitulie. Isipokuwa ni kufanya mazoezi kwa bidii ili kuandaa ngoma nyingine au nyimbo nyingine nzuri zaidi ya hii.
Kwa hiyo msitegemee, msitake sana support. Support ya kwanza ni wewe mwenyewe, pigana. Kama hapo umeletwa leo unaonekana hapa kama mzuri, watu watakuona. Hebu hapa kipande cha kuimba ambacho unaona wewe ni ngama yako, watu wakikusikia watajua yes.
Kwa wimbo ambao nimekuja nao.
Wimbo wowote unaotaka, sauti yako wewe unajua mimi ninauimba, nataka kuimba. Lete maneno hapo.
Wendo wangu wa dhati moyoni sisikii uvivu kusema, moyo wangu wenye mzigo wa mapenzi leo umeutia kilema. Usiniloge na pendo lako ukaniacha solo, ni uchunge moyo wangu usije kaniweka kipolo. Niache usinivuruge, nimechoka na mapenzi ya sinema, wala usinizuge ya zamani yote unayoyasema. Niache usinivuruge, nimechoka na mapenzi ya sinema, wala usinizuge ya zamani yote unayoyasema.
Sawa, ya zamani yote unayoyasema. Umemwangalia huyu mtazamaji, umemwangalia mwanamuziki ambaye nipo naye. Vijana wanapambana sana, uwezo wanao. Na hawa mnavyowaona hapa, hizi nyimbo wanatengeneza wenyewe, wala hawafundishwi na mtu. Kwa hiyo kama wanapata nafasi ya kufundishwa na kupewa njia, wanafika mbali sana. Wewe una ndoto za kuwa mwanamuziki mkubwa.
Yeah.
Umejipanga vipi ili uwe mwanamuziki mkubwa?
Yani mimi nimejipanga kuandaa nyimbo yani kali zaidi ya zile nilizozifanya au zaidi ya hii niliyoileta. Hilo ndo nimejipanga, Yaani nataka nisiishie hapa. Malengo yangu yasiishie hapa, yaani nitimize ndoto zangu. Sababu na ndoto za kuwa mwanamuziki mkubwa. Sasa ili niwe mwanamuziki mkubwa, inatakiwa ni kila nyimbo naifanya ipite zaidi ya ile. Yaani niwe kazi nzuri kupita ile niliyoifanya. Yeah.
Muziki wa sasa hivi, muziki una watu wengi sana, wanamuziki wengi sana. Wewe umetoka huku umeingia kwenye, umesema
Mchiriku.
kwenye mchiriku. Mchiriku ndo ule wa kina na ng'ombe amepewa rundo lakini kapewa la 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 la, ndo ule.
Yeah. Yeah.
Sawa. Unafikiri kule utatoboa? Kwa sababu watu sasa hivi kwenye Bongo Flava na Singeli. Kule ulipokwenda unafikiri njia yako sahihi kweli utatoka?
Nitatoka kwa sababu na uhakika na kile ninachokifanya. So labda wote tuimbe labda kama nilivyokuimbia mwanzo. Mwanzo yani hapa ukuniweka kwenye kuchana niko vizuri, kwenye kuimba ndo kama hivi nimekuimbia niko vizuri, na hapo kwenye mchiriku nako niko vizuri. Naona kama kiungo, kama kitunguu. Yaani bila kitunguu huwezi kufanya chochote kile.
Sawa sawa. Hapa pana sehemu inaitwa Funguka. Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi Lakini Wamo. Ni sehemu ambayo wewe unazungumza kile kilichokuleta. Maana unaweza ukaondoka hapa ukasema kwamba bwana mimi nimekwenda pale kuna kitu nitaka kuongea lakini sikuongea. Hii hapa sitaki lawama. Ongea kile ambacho unataka kuongea. Funguka ni sehemu ambayo nzuri sana. Watu wengine wakija hapa huwa wanaipenda, wakishasikia funguka basi wanakaa wanajua funguka imekuja, mambo yao sasa yanakaa vizuri. Kwa hiyo funguka sasa ili watu wapate raha, maana kuna watu wanapata raha kwa funguka. Funguka sasa.
Mimi kama Tonda Wani, yani ni hivi yani ningependa kama kuna mtu labda yani kapenda kazi yangu, yani angeweza kunitafuta, umeona, ili nifanye kazi, kwa sababu lengo kuja hapa ni kufanya kazi. Ndio maana nimekuja hapa ITV. Mtu kama ataniona anaona nina uwezo wa kufanya naye kazi, ya atanitafuta, nitafanya naye kazi, sababu niko vizuri na nina uhakika ninachokifanya, kwa sababu hata kama wale mahali labda nikienda sehemu nini, wakishasikiza nyimbo zangu waga wananiambiaga wewe unaweza, umeona, nenda ITV kwa nena na Zomboko unaweza kupata support fulani pale, kwa sababu watu wanapokuona ukaa hivi hivi uswahilini watu wanakuwa hawakujui, umeona. Ukishaenda pale watu watakujua na watakufahamu, watajua nini Tonda nini unachokifanya, umeona.
Sawa sawa.
Ehe, ina maana mimi kama kuna mtu anaweza akanichukua nikafanya naye kazi, niko vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, mtazamaji, umemwona huyo kijana amejieleza vizuri, amejieleza vya kutosha. Mimi nakushukuru sana bwana kwa kuja, na namba zako zinapita hapa, watu watakupigia simu wenyewe wakikuona.
Yeah.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama nilivyowaambia mwanzo, sasa hivi kuna mtindo hawa wasanii wakija hapa, wakitoka wanapigiwa simu na watu. Utamsikia mtu anakwambia mimi nipo kwenye The Base, kwa hiyo nitumie 100,000 nitakufanyia kipindi. Hao ni matapeli. Au mimi nafanya kazi ya ITV, kwa hiyo nitakupigia simu wewe tuma 100,000 200,000 uje ufanyiwe kipindi. Hao muangalie kwa nyinyi ambao mnafanya vipindi hapa. Na vile vile uangalie sasa hivi usipate shida, sio kwa barabarani huko kuna kipindi unataka kuangalia ITV unatoka mbio unataka kupata ajali. Hapana, kwenye simu yako Play Store, gonga mipango ITV, andika tu ITV. Tena ukiandika I ukifika T tu na V ishakuja na ITV tayari, una download unapata ITV popote. Sasa hivi ITV unaiangalia popote ulipo, ukiwa sokoni, ukiwa hotelini unakula, ukiwa kwenye foleni katika gari, ukiwa dunia yoyote ile, wewe ITV popote unaipata. Hii ndio ITV habari ya dunia. Kuna watu wanaangalia Isidingo toka ITV inaanza mpaka leo. Kwa hiyo wewe Isidingo yako wala usipate shida, kwenye simu yako tu unaangalia, au unaweza kuona saa hizi hawavumi lakini wao unaikosa hii, wewe unaangalia kwenye simu, au saa hizi namkosa yule dada mrembo kwenye The Base. Wewe kwenye simu yako tu unamuona kwa kwenye gari, lakini angalia usije kugonga, maana ITV napo kuna warembo wengi, unaweza kuangalia ukababaika ukagonga. Kwa hiyo uwe mtulivu. Hii ndio ITV habari ya dunia. Naitwa Rajab Zomboko, nakwambia endelea kuangalia ITV na vipindi vingi na bora kabisa. ITV popote, ITV habari ya dunia.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.